Ujambo na karibu katika kusikiliza lesoni kwa njia ya sauti. Nayo hii ni lesoni yetu ya robo ya tatu ambayo ina kichwa kinachosema Waefeso. Somo letu juma hili ni somo la kwanza ambalo lina kichwa kinachosema Paulo na Waefeso, Juni 23 mpaka 30. Fungu la kukariri. Akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam katika yeye huyo. Waefeso 1 fungu la 9 na la 10. Tunapoandika kitu tunakuwa na kusudi la kufanya hivyo, wakati mwingine kusudi zito hasa. Abraham Lincoln mwaka 1863, baada ya uharibifu wa kutisha katika vita ya wenyewe kwa wenyewe vya huko Marekani vilivyosababisha vifo vya wanajeshi takribani 7,000. Katika hotuba hiyo akiwataja waasisi wa taifa, Lincoln alielezea imani yake kwamba vita vya wenyewe kwa wenyewe vilikuwa mtihani wa mwisho kuona ikiwa taifa lililoanzishwa mnamo 1776 lingestahimili au lingeangamia kutoka duniani. Paulo ana kusudi kubwa linalosababisha aandike barua yake. Sehemu fulani ni kwa sababu ya kufungwa kwake, Waefeso 3 fungu la 13 na Efeso 6 fungu la 20, na kwa sehemu ni kutokana na mateso na majaribu yanayoendelea. Waefeso wanajaribiwa kukata tamaa. Paulo anawakumbusha juu ya kile kilichotokea walipoongoka, kumkubali Kristo kama Mwokozi wao na kuwa sehemu ya kanisa. Wamekuwa mwili wa Kristo. Kisoma katika vitabu vya Efeso 1 fungu la 19 hadi 23, Efeso 4 fungu la kwanza hadi 16. Vifaa vya ujenzi katika hekalu, Efeso 2 fungu la 19 hadi 22. Bibi harusi wa Kristo, Efeso 5 fungu la 21 hadi 33, na jeshi lililo na silaha za kutosha, Efeso 6 fungu la 10 hadi 20. Wanabeba jukumu la kimkakati katika kutimiza mpango mkuu wa Mungu, kuunganisha kila kitu katika Kristo, Efeso 1 fungu la 9 na la 10. Paulo anaandika ili kuwaamsha waumini huko Efeso kukumbuka utambulisho wao kamili wa fadhila kwao kama wafuasi wa Kristo. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Julai 1. Jumapili. Paulo mwinjilisti huko Efeso. Paulo anafanya nini katika ziara yake ya kwanza huko Efeso? Mwishoni mwa safari yake ya pili ya kimisionari. Soma Matendo 18 fungu la 18 hadi 21. Imeandikwa, baada ya hayo Paulo akazidi kukaa huko siku nyingi, kisha akaagana na ndugu, akaabiri kwenda Shamu, na Priscilla na Akila wakaenda pamoja naye. Alipokwisha kunyoa kichwa chake huko Kenkrea, maana alikuwa ana nadhiri, wakafika Efeso, akawaacha huko. Yeye mwenyewe akaingia katika sinagogi akahojiana na Wayahudi. Walipomtaka akae wakati mwingi zaidi, hakukubali, bali aliagana nao akisema, nitarejea kwenu tena, Mungu akinijalia. Efeso ulikuwa moja ya miji mikubwa kabisa ya himaya ya Kirumi yenye wakazi wapatao 250,000. Ulikuwa mji mkuu wa mojawapo ya majimbo tajiri zaidi ya milki hiyo, jimbo la Asia ambalo lilichukua sehemu kubwa ya ile tunayoifahamu leo kama Asia Ndogo. Katika siku za Paulo, jimbo hilo lilikuwa katika ukuaji na ustawi. Mji wa bandari Efeso pia ulikuwa kwenye makutano ya barabara muhimu za nchi kavu. Ingawa watu waliabudu miungu mingi katika mji huo, Artemi aliyechukuliwa kuwa mungu mke mlinzi wa mji huo alikuwa mkuu zaidi. Ibada yake ndiyo ilikuwa lengo la sherehe za kiraia, michezo ya riadha na sherehe za kila mwaka. Artemi aliita Diana na Warumi. Tazama Matendo 19 fungu la 24 hadi 30 na 35, utaona hiyo.
Baadaye Paulo anarudi Efeso katika safari yake ya tatu ya umisionari, Matendo 19 fungu la kwanza hadi 12, na kubaki huko kwa miaka mitatu. Matendo 20 fungu la 31. Mtume anatoa muda muhimu kwa Waefeso kwa makusudi na kusudi la kuanzisha Ukristo huko. Ni tukio gani la ajabu linalosababisha kicho kuenea sana kwa Bwana Yesu huko Efeso? Matendo 19 fungu la 13 hadi 20. Imeandikwa, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga upepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopangwa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwa wana saba na mtu mmoja Sekwa, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana likatukuzwa. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote. Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu ghasia katika Efeso. Mambo hayo yalipokwisha kumalizika, Paulo akaazimu rohoni mwake, akiisha kupita katika Makedonia na Akaya, aende Yerusalemu, akisema, baada ya kuwako huko yanipasa kuona Rumi pia. Luka anasimulia kisa cha ajabu cha Wayahudi saba wapunga pepo wenye kuzunguka zunguka katika mji. Kuchanganya majina ya Yesu na Paulo katika uchawi wao kunathibitisha kuwa ni jambo lisilofaa kwa hawa wapunga pepo. Habari zinapoenea katika mitaa ya miji, hofu ikawaingia wote na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Matendo 19 fungu la 17. Tukio hilo pia lilikuwa na athari kubwa kwa baadhi ya wale ambao tayari walikuwa waumini, ambao walichoma hadharani vitabu vyao vya gharama kubwa sana za kichawi zenye thamani ya pesa 50,000. Matendo 19 fungu la 19. Pamoja na wakazi wengi zaidi wa mji huo. Waumini wanajifunza kwamba ibada ya Yesu haipaswi kuchanganywa na ibada ya kitu chochote au mtu mwingine yeyote. Kuchoma vitabu vyao wenyewe kulimaanisha nini, hata kwa gharama hiyo kwao wenyewe? Hilo linasema nini kuhusu kujitoa kikamilifu kwa Bwana? Jumatatu, ghasia katika uwanja wa michezo, Juni 26. Soma Matendo 19 fungu la 21. Neno la Mungu limeandikwa. Mambo hayo yalipokwisha kumalizika, Paulo akazimu rohoni mwake, akiisha kupita katika Makedonia na Akaya, aende Yerusalemu, akisema, baada ya kuwako huko yanipasa kuona na mji wa Rumi pia. Akatuma watu wawili miongoni mwa wale waliomtumikia kwenda Makedonia, nao ni Timotheo na Erasto. Yeye mwenyewe akakaa katika Asia kitambo. Wakati huo kukatokea ghasia si haba katika habari ya njia ile. Kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha na vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Akawakusanya hao pamoja na wengine kazi ile ile, akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hii. Tena mnaona na kusikia kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia, Paulo huyo ameshawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono sio miungu. Si kwamba kazi hii yetu ina athari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke aliye juu, Artemi, kuhesabiwa si kitu, na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote pia na ulimwengu wote Kumwabudu. Waliposikia haya wakajaa ghadhabu, wakapiga kelele wakisema, Artemi wa Waefeso ni mkuu. Mji wote ukajaa ghasia, wakaenda mbio wakaingia mahali pa michezo kwa nia moja, wakiisha kuwakamata Gayo na Aristarko, watu wa Makedonia waliosafiri pamoja na Paulo. Na Paulo alipotaka kuingia kati ya watu, wanafunzi hawakumwacha aingie. Na baadhi ya wakuu wa Asia walio rafiki zake wakatuma watu kwake wakimsihi asijihudhurishe nafsi yake ndani ya mahali pa michezo. Basi wengine walikuwa wakilia hivi na wengine hivi, kwa maana ule mkutano ulikuwa umechafuka chafuka, na wengi wao hawakuijua sababu ya kukusanyika kwao pamoja. Wakamtoa Iskanda katika mkutano, Wayahudi wakimweka mbele ya watu. Iskanda akawapungia mikono akitaka kujitetea mbele ya wale watu, lakini walipotambua ya kuwa yeye ni Myahudi, wakapiga kelele wote pia kwa sauti moja kwa muda kama wa saa mbili, wakisema, Artemi wa Efeso ni mkuu. Na karani wa mji alipokwisha kuwatuliza watu akasema, enyi wanaume wa Efeso, ni mtu gani asiyejua ya kuwa mji wa Efeso ni mtunzaji wa hekalu la Artemi aliye mkuu na wa kitu kile kilichoanguka kutoka mbinguni? Basi kwa kuwa mambo haya hayawezi kukanushwa, imewapasa kutulia, msifanye neno la haraka haraka. Kwa maana mmewaleta watu hawa wasioiba vitu vya hekalu, wala hamkutukana Mungu mke wetu. Basi ikiwa Demetrio na mafundi walio pamoja naye wana neno juu ya mtu, baraza ziko na maliwali wako washikaniane. Bali mkitafuta neno lolote katika mambo mengine, yatatengenezwa katika kusanyiko lililo halali. Kwa maana tuna hatari ya kushtakiwa kwa ajili ya matata haya ya leo, ambayo hayana sababu, na katika neno hilo hatutaweza kujiudhuru kwa mkutano huu. Alipokwisha kusema haya, akauvunja mkutano. Ni masomo gani tunaweza kupata kutoka katika simulizi hii? Ushuhuda wa Paulo katika mji mkubwa wa kisasa wa Efeso ulikuwa wenye manufaa sana kiasi kwamba aliathiri injini muhimu ya uchumi wa mji huo. Utalii uliolenga hekalu la Artemi, na ulikuwa hekalu lililoje! Jengo hili zuri lilijengwa kwa sehemu ya nguzo 127, kila moja ikiwa na urefu wa futi 60 na marumaru nzuri, marumaru nyeupe sana isiyo na dosari, iliyothaminiwa sana kwa ajili ya vinyago. Nguzo 36 kati ya hizo zilizochongwa na kufunikwa kwa dhahabu na kulipatia hekalu sifa yake ya kuwa pamojawapo na maajabu saba ya ulimwengu wa kale. Akiwa na wasiwasi kwamba umbuji wa Paulo na kupinga ibada ya sanamu ulikuwa ukikomesha msaada wa kifedha kutoka hekaluni. Matendo 19 fungu la 27, Demetrio mfua fedha aliwachochea mafundi wenzao katika hali ya wazimu. Umati uliokuwa ukiongezeka kwa kasi, wenye nguvu nyingi, ulisogea kutoka sokoni hadi kwenye uwanja mkubwa wa mchezo ambao uliketisha watu wapatao 25,000. Hapo ghasia iliendelea ikiwa na saa mbili mfululizo za kupiga kelele, Artemi na Waefeso ni mkuu. Matendo 19 fungu la 34. Baada ya umati wa watu kutawanyika na karani wa mji huo, Paulo anakutana na waumini na kuondoka mjini. Mwishoni mwa safari yake ya tatu ya kimisionari, Paulo anakutana na wazee wa kanisa la Efeso. Ungewezaje kufupisha mambo ambayo Paulo alikuwa anashughulika nayo? Tazama Matendo 20 fungu la 17 hadi 38. Pendekezo la mpangilio wa matukio yaliyohusiana na Paulo na Efeso. Mwaka 52 baada ya Kristo, ziara fupi ya kwanza ya Paulo huko Efeso. Matendo 18 fungu la 18 hadi 21. Mwaka 53 hadi 56 baada ya Kristo, huduma ya miaka mitatu ya Paulo huko Efeso. Matendo 19 fungu la kwanza hadi 20 anaandika waraka wa kwanza wa Wakorintho karibu na mwisho wa kukaa kwake huko. Wakorintho wa kwanza 16 fungu la 5 hadi la 9. Mwaka 57 baada ya Kristo, akiwa Mileto, Paulo anakutana na wazee kutoka Efeso. Matendo 20 fungu la 17 hadi 38.
Mwaka 62 baada ya Kristo, Paulo anaandika waraka wake kwa Efeso, yumkini akiwa kifungoni huko Rumi. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi, alisema Paulo, Matendo 20 fungu la 31. Unafikiri Paulo angelionya kanisa letu kuhusu nini leo na kwa nini? Jumanne, kusikia waraka kwa Efeso, Juni 27. Paulo aliandika waraka kwa Efeso usomwe kwa sauti katika makanisa ya nyumbani ya waumini katika Efeso kuu. Katika miaka ya kati tangu kuondoka kwa Paulo, vuguvugu la Kikristo katika Efeso lilikuwa limeongezeka na idadi ya makanisa ya nyumbani ilikuwa imeongezeka. Kwa waumini hao wa awali lingekuwa tukio muhimu kuwa na Tikiko, mwakilishi binafsi wa mtume mwanzilishi Paulo, kusimama kati yao na kushiriki kusoma waraka kutoka kwake. Kama ilivyopendekezwa na waraka wenyewe, kundi lililokusanyika huenda lilijumuisha washiriki wa kaya waliokuwa baba, mama, watoto na watumwa. Waefeso 5 fungu la 21 hadi 6 fungu la 9. Wakati huo kaya ilijumuisha wengine pia, wategemezi, yaani watu walio huru ambao walimtegemea mwenye nyumba ili kupata msaada, hata wateja. Kwa hiyo hawa wanaweza kuwapo pia pamoja na washiriki wa kaya nyingine. Pamoja na muhtasari wa waraka hapa chini, soma waraka mzima ikiwezekana kwa sauti. Itachukua takriban dakika 15 kufanya hivyo. Ni mada gani zinatoa mwangwi katika waraka wote kwa jumla? 1. Salamu za ufunguzi, Waefeso 1 fungu la kwanza hadi la pili. Baraka ya utangulizi, Waefeso 1 fungu la 3 hadi la 14. Kuwaombea waumini kupokea hekima iliyojikita kwa Kristo, Waefeso 1 fungu la 15 hadi 23. Waliokuwa wafu kiroho sasa wameinuliwa pamoja na Kristo, Waefeso 2 fungu la kwanza hadi la 10. Uundaji wa Kristo katika kanisa kutokana na Wayahudi na Wayunani, Waefeso 2 fungu la kwanza hadi 22. Paulo kama mhubiri wa Kristo kwa mataifa, Waefeso 3 fungu la kwanza hadi 13. Kuwaombea waumini kupata uzoefu wa upendo wa Kristo, Waefeso 3 fungu la 14 hadi 21. Shikilia umoja wa kanisa unaoongozwa na Roho, Waefeso 4 fungu la kwanza hadi 16. Ishi maisha mapya yanayokuza umoja, Waefeso 4 fungu la 17 hadi 22. Tembelea katika upendo, nuru na hekima, Waefeso 5 fungu la kwanza hadi 20. Kuishi maisha yanayoelekezwa na Kristo katika familia ya Kikristo, Waefeso 5 fungu la 21 hadi 6 fungu la 9. Simama pamoja, kanisa kama jeshi la Mungu, Waefeso 6 fungu la 10 hadi 20. Salamu za kufunga, Waefeso 6 fungu la 21 hadi 24. Ni mada gani kuu inayoonekana kutokeza katika waraka huu? Je, inakuambia nini? Ni wazo au mawazo gani mahususi ambayo unatambua ni kweli? Jumatano, Waefeso katika wakati wake, Juni 28. Paulo anaulizaje na kuhitimishaje waraka wake kwa waumini wa Efeso? Tunajifunza nini kuhusu matamanio yake ya kina kabisa kwao? Tazama Waefeso 1 fungu la kwanza hadi la pili. Imeandikwa, Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Baraka za kiroho katika Kristo. Na Efeso 6 fungu la 21 hadi 24. Neno la Mungu limeandikwa, basi ninyi mpate kuzijua habari zangu ni hali gani Tikiko ndugu mpendwa, mhudumu mwaminifu katika Bwana, atawajulisheni mambo yote, ambaye nampeleka kwenu kwa kusudi lilo hilo, mpate kuzijua habari zetu, naye awafariji mioyo yenu. Amani na iwe Kwa ndugu na pendo pamoja na imani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Neema na iwe pamoja na wote wampendao Bwana wetu Yesu Kristo katika hali ya kutokuharibika. Mwanzoni mwa waraka Paulo anajitambulisha kama mwandishi. Karibu na katikati ya waraka Paulo anajitambulisha tena kwa jina, akijiita mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa, inayomtambulisha. Na mwisho wa barua anarejelea tena kifungo chake na anahitimisha kwa maneno binafsi wa Efeso 6 fungu la 21 na 22. Ingawa wanazuoni wengine wanapinga kwamba waraka uliandikwa na Paulo, ni muhimu kutambua kwamba waraka unaweka dai waziwazi kwa Paulo kama mwandishi wake. Wakristo wengi wanakubali na ndivyo ilivyo Paulo kama mwandishi. Je, Paulo ana wasiwasi gani kuhusu matokeo ya kufunga kwake na waumini wa Efeso? Tazama Efeso 3 fungu la 13. Neno la Mungu limeandikwa, basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu kwa ajili yangu zilizo utukufu kwenu. Ombi kwa wasomaji. Waefeso wanaonekana kuwa katika majira ya hali ya mambo kwa ujumla sawa na nyaraka zingine ambazo Paulo anaandika kutokea gerezani. Wakolosai, unaweza kusoma katika Wakolosai 4 fungu la 7 hadi la 8 na Filemoni. Pia muda mwingi unaonekana kuwa umepita tangu huduma ya Paulo huko Efeso. Waefeso 1 fungu la 15 na Efeso 3 fungu la kwanza na la pili. Huenda Paulo aliandika Waefeso akiwa huko Rumi karibu mwaka wa 62 baada ya Kristo. Katika waraka kwa Waefeso, Paulo anatoa maelekezo machache kuhusu hali ya wasomaji wake huko Efeso. Mawanda ya nadhani yake ni mapana. Anashughulika na kipindi kirefu cha wakati kinachoanza na maamuzi ya Mungu yaliyofanywa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kisoma katika Waefeso 1 fungu la 4 na kutafakari kwa upana mada kuu za wokovu wa Mungu unaotolewa katika Kristo. Kwa kufanya hivyo, waraka unaonyesha mtindo uliotukuka wa vifasihi wenye sentensi ndefu, virai vinavyojirudiarudia na sitiari zinazokuzwa. Paulo anaweza kutumia mtindo kama huo mahali pengine, ukisoma katika Rumi 8 fungu la 31-29. Lakini umejikita zaidi katika Waefeso wenye sehemu nyingi muhimu za sifa, maombi na lugha ya ibada. Ukisoma katika Waefeso 1 fungu la 3 hadi 14, Efeso 1 fungu la 15 hadi 23 na Efeso 3 fungu la 14 hadi 21, na kutoa vifungu vilivyotungwa kwa uangalifu vyenye ufasaha mkubwa kama Efeso 4 fungu la kwanza hadi 6 hadi 16, Waefeso 5 fungu la 21 hadi 33 na Efeso 6 fungu la 10 hadi 20. Alhamisi, Waefeso, waraka uliojaa Kristo, Juni 29. Paulo anatangazaje mada ya waraka wake? Ukasoma katika Waefeso 1 fungu la 9 na 10. Neno la Mungu limeandikwa, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumuisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani, naam katika yeye huyo. Ujumbe wa waraka wa Efeso unawezaje kufanyiwa muhtasari? Kutokea gerezani, Paulo anaelezea njozi ya mpango wa Mungu uliojikita kwa Kristo kwa utimilifu wa wakati na jukumu la kanisa ndani yake. Mungu ametenda kazi katika Kristo ili kuanzisha mpango wake, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Waefeso 1 fungu la 10. Na alifanya hivyo kwa kuanzisha kanisa kama chombo kinachojumuisha jamii mpya moja ya watu Wayahudi na Wayunani. Waumini wameitwa kutenda kwa kupatana na mpango huu wa kiungu, wakiziashiria nguvu za uovu kwamba kusudi kuu la Mungu linaendelea.
Waefeso 3 fungu la 10. Kama Waefeso 1 fungu la 9 na la 10 inavyotangaza, umoja ambao Mungu anaufikiria unamtegemea Kristo. Kwa hiyo haishangazi kugundua kwamba Waefeso ni waraka uliojaa Kristo ambao kila mahali unasifu matendo ya Mungu katika Kristo na kusherehekea ufikaji wa waumini katika rasilimali za kiroho zinazotolewa kwao katika Kristo. Paulo anatumia kirai katika Kristo na virai kama hivyo zaidi mara 30 na kila mahali humwinua Yesu. Unaposoma waraka, tazama virai hivi na ubaini njia nyingi ambazo kwazo Paulo anazungumzia Yesu. Paulo anataka kuamsha upya kujitoa kiroho kwa waumini wa Efeso na kuwakumbusha kwamba wao ni sehemu ya kanisa ambalo liko katika kiini cha mpango wa Mungu wa kuunganisha vitu vyote katika Kristo. Anapotumia neno kanisa, Kiyunani eklesia, katika waraka anamaanisha kanisa la ulimwengu wote au kanisa kwa ujumla, badala ya kutaniko, kanisa mahalia. Mkakati huu anaotumia ni kuzungumza juu ya kanisa na anafanya hivyo kwa kutumia sitiari zilizo dhahiri nne, kati yake anazikuza kwa kina. Kanisa kama mwili, ukisoma katika Waefeso 1 fungu la 22 na 23, Waefeso 2 fungu la 19, Waefeso 3 fungu la 6, Efeso 4 fungu la 1 hadi 16 na 25, Waefeso pia 5 fungu la 23, 29 na 30. 2. Kanisa kama jengo au hekalu, ukisoma katika Efeso 2 fungu la 19 hadi 22, na kanisa kama bibi harusi, ukisoma katika Waefeso 5 fungu la 22 hadi 27. Kanisa kama jeshi, Waefeso 6 fungu la 10 hadi 20. Kila moja ya mifano hii kwa namna yake mwenyewe unafunua kusudi na nia ya Mungu kwa kanisa lake. Katika kanisa ambalo wewe ni sehemu yake, kanisa la Adventista wa Sabato, Mungu anakusanya jumuiya ya kitaifa ya lugha nyingi, ya rangi mbalimbali, yenye tamaduni mbalimbali, Ufunuo 14 fungu la 6 hadi la 7, ambayo inaelezea njia ya utimilifu wa mpango wake wa kuunganisha vitu vyote katika Yesu. Kusoma katika Efeso 1 fungu la 9 na la 10. Je, tunawezaje kufanya kazi kwa kupatana na mpango huu wa Mungu? Ijumaa, jifunze zaidi, Juni 30. Kisa cha wapunga pepo kutumia vibaya majina ya Yesu na Paulo katika Matendo 19 fungu la 13 hadi 20, tazama somo la Jumapili, inasaidia kueleza kwa nini Paulo anatumia lugha mbalimbali kuhusu mamlaka katika waraka wa Efeso. Baadhi ya waumini wapya chini ya usadikisho mpya wa ukuu wa Yesu wanatupa vitabu vyao vya uchawi vya gharama kubwa kwenye moto. Tunamshukuru Mungu kwa ugunduzi wa mafunjo 250 hivi yanayohusu uchawi wa mambo mengine yaliyogunduliwa. Tuna vielelezo vya kutosha vya matambiko, maapizo, kanuni, laana na kadhalika, sawa na yale ambayo huenda yakajumuishwa katika vitabu hivi vya mwongozo wa uchawi. Vitabu hivyo vilikuwa vimewashauri waumini jinsi ya kufanya desturi hizo ili kuishawishi miungu, miungu ya kike na nguvu za roho ili kufanya lolote ambalo wangeomba. Luka anatuambia kwamba vitabu hivyo vilikuwa na thamani ya sarafu ya fedha 50,000 au mshahara wa siku 50,000. Katika mazingira ya leo, ikiwa utapata dola 80 kwa siku ya mshahara kwa mfanyakazi mwenye ujuzi, hii ni sawa na milioni 4 dola. Maelezo haya yanadhihirisha umuhimu wa vitabu hivi kwa maisha yao ya kila siku. Ulihitaji uingiliaji kati mkuu wa Mungu ili waweze kusadikishwa vya kutosha kwamba walipaswa kutubu kikamilifu kwa matumizi yao yanayoendelea ya hirizi, uchawi, kupandisha mashetani na njia za kimapokeo za kupata nguvu za kiroho. Clinton E. Arnold, Ephesians, Grand Rapids, MI, Zondervan, 2010, ukurasa wa 34.
Tunapata kuelewa kwamba waraka wa Efeso uliandikwa kwa waumini waliohitaji maelekezo kuhusu jinsi ya kukabiliana na mvuto unaoendelea na mashambulizi ya mamlaka za uovu za ulimwengu. Clinton E. Arnold, Power and Magic, The Concept of Power in Ephesians, Grand Rapids, MI, Baker Books, 1992, ukurasa wa 165. Jibu la Paulo ni waraka kwa Efeso ambamo anaelekeza kwa Kristo kama yeye ambaye amewekwa juu ya mamlaka zote. Waefeso 1 fungu la 20 hadi 23, na kusisitiza ubora wa nguvu ambayo Mungu anawapatia waumini. Waefeso 2 fungu la 15 na hadi 19, Waefeso 3 fungu la 14 hadi 21, Waefeso 6 fungu la 10 hadi 20. Maswali ya kujadili. Ni nguvu au mamlaka gani zinatenda kazi katika ulimwengu wetu na maishani mwako leo? Nguvu hizi zinajidhihirishaje zikiwajaribu waumini kuziheshimu badala ya kutoa utii au uaminifu usiochanganywa na Kristo aliyetukuzwa? Katika muktadha wa mpango wa Mungu wa utimilifu wa wakati wa kuunganisha vitu vyote katika Kristo, Paulo anaelezea tumaini la siku zijazo. Pitia matumizi yake ya neno tumaini katika Waefeso 1 fungu la 18 na Efeso 2 fungu la 12 na Waefeso 4 fungu la 4. Kwa nini anaamini kuna tumaini kwa wakati ujao? Tatu. Katika vifungu vifuatavyo vya Waefeso, Paulo anaelekezaje katika tumaini kuu la wakati ujao la kurudi kwa Kristo? Waefeso 1 fungu la 13 na 14, Waefeso 1 fungu la 21, Waefeso 2 fungu la 7, Waefeso 4 fungu la 30, Waefeso 5 fungu la 5. Tumaini hili lina maana gani kwetu sasa?